Wake ukaisha, ndugu akakoma kumhudumia, kukaa karibu naye, akaanza kukaa peke yake. Ndipo akaona umuhimu wa jina la Yesu Kristo. Aliposikia injili ya Kristo akasema nitaenda. Hakumwambia mtu wa kumpeleka, hakumwambia mtu wa kumbeba, akasema mimi hapa nitaenda. Aliendaje mimi sijui. Mahusiano yetu na Mungu, mahusiano yetu na Mungu. Siku ya shida yako Mungu atasikia. Siku ya msiba wako, siku adui wamepanga mabaya juu yako, mbingu zitaona, zitavuruga mipango yao, zitaharibu kusudi lao, zitaharibu ratiba zao, hasira yao itashushwa, akili zao zitaharibiwa. Mahusiano yetu na Mungu, mahusiano yetu na Mungu, mahusiano yetu na Mungu ni muhimu. Siku ya shida utamlilia nani? Utamwita nani? Mama yako ni mwanadamu. Utamwita nani? Mume wako ni mwanadamu. Utamwita nani siku ya Bwana, siku ya shida yako? Utamwita nani akupe ushindi? Watu wana kiburi wewe, watu wana kiburi ni hatari. Unampeleka mahakamani, ana kiburi cha hela, anamwonga hakimu, anakuonga mpaka na wewe mwenyewe. Mnakosa nguvu ya kuendesha kesi. Haki yako imenunuliwa. Unaendelea kuwa mtumwa, unaendelea kulia, unaendelea kuumia. Anakuonga wewe, anamuonga hakimu, anamuonga kila mtu. Siku ya shida yako utampelekea nani?